Bwana Yesu asifiwe. Kuaminiwa na nani? Kuaminiwa na Mungu. Haleluya. Kuaminiwa na nani? Na Mungu. Kuna tofauti ya wewe kujiaminisha kwake na yeye kufanyaje? Kukuamini. Andika hivyo hivyo. Kuna tofauti ya wewe kujiaminisha kwa Mungu na yeye kufanyaje? Kukuamini. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sasa nini maana ya kuaminiwa na Mungu? Kuaminiwa na Mungu ni jambo la kiroho. Kuaminiwa na Mungu ni jambo la kiroho kwa sababu Mungu ni roho. Kuaminiwa na Mungu ni jambo la kiroho linalohusu moja, uaminifu; mbili, utii; tatu, uhusiano thabiti na Mungu. Kuaminiwa na Mungu ni jambo la kiroho linalohusu nini? Moja, nini? Uaminifu kwa huyo nani? Mungu. Alafu namba mbili, utii kwa huyo nani? Mungu. Alafu namba tatu, uhusiano thabiti kwa huyo nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili Mungu aniamini, anaangalia hivi vitu vitatu. Ili Mungu aniamini, anaangalia haya mambo matatu. Jambo la kwanza, uaminifu kwake, yaani wewe mwenyewe kujiaminisha kwake, kuwa mwaminifu kwake. Alafu jambo la pili, utii mbele za nani? Mbele za Mungu. Jambo la tatu, uhusiano thabiti wa wewe na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wana wa Mungu, tunaelewana sasa. Tumeanza kuona mambo matatu kuhusiana na kuaminiwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia uaminifu, uaminifu umekaa kwenye mambo mengi sana. Tunapozungumzia uaminifu, kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya mbele za Mungu, sio kwa sababu umeambiwa kanisani kwako, ila unayafanya mbele za Mungu kwa sababu wewe na Mungu mna agano. Unanielewa? Kuna mambo ambayo kwenye eneo hili la uaminifu unayafanya sio kwa sababu umetangaziwa kanisani, unayafanya kwa sababu wewe na Mungu kuna agano. Kwa hiyo kwa sababu ya lile agano na Mungu inakufanya kuwa mwaminifu, inakufanya kutembea kwenye uaminifu ambao sio wa kushinikizwa, sio wa kusukumwa sukumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano, tumetoka kujifunza kwa habari ya utoaji. Yaani kutoa sio mpaka nikumbushwe, nitumiwe message, ila nitatoa kwa sababu mimi na Mungu tuna agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mimi na Mungu tuna nini? Tuna agano. Tukija kwenye eneo la utii, ninamtii Mungu sio kwa sababu nimeambiwa na kiongozi wangu tu mtiini Mungu. Ila mimi mwenyewe kwa sababu nina agano na Mungu ninatembea kwenye utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye utii kuna mambo mengi. Praise the Lord. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwenye utii kuna nini? Namba tatu, tumeona mahusiano. Yaani simfuati Mungu kwa sababu nimetumia ujumbe, njoo kanisani, njoo ibadani, Ni mimi mwenyewe nina agano naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Siendi kushuhudia watu kwa sababu ni tangazo la kanisani. Naenda kufanya uinjilisti kwa sababu nina agano na nani? Na Mungu. Tupo sawa sawa?
Sasa Mungu anapoangalia mambo haya anaanza kuona Yesu, huyu mtu kwa aina hii ya moyo ninaweza nikamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naomba tusome maandiko kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8. Isaya 55, tuanze nalo hilo andiko. Isaya 55 mstari wa 8. Kaya dabalada shike ya mtu. Isaya 55 mstari wa 8. Naomba tu unaenda vizuri msomaji.
Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Unaona, jambo la kwanza, mawazo ya Mungu sio mawazo sio mawazo yetu.
yetu,
Kwa hiyo ukiona Mungu hata mawazo yake anawaza tofauti na wewe unavyowaza, maana yake kuna vipaumbele alivyoviweka kwake kuhusu wewe kukuamini. Amen. Mawazo yake sio kama mawazo sio kama mawazo yetu.
yetu,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo kuna jambo napaswa kulifanya ili nikae kwenye mawazo ya Mungu. Tuko sawa sawa? Ni nini ambacho Mungu anatafuta nikifanya ili nikae kwenye mawazo yake? Na pale ndipo tunaposema kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu, ili ukae kwenye nini? Kwenye mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambacho Mungu anatafuta nikikifanya nitakaa kwenye mawazo yake, nitafiti kwenye mawazo yake, nitatembea kwenye mawazo yake? Mungu anaanza kuangalia namna ya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sawa, tutasoma Samueli wa kwanza. Tuende kwenye andiko la Samueli wa kwanza mstari wa 16 mstari wa kwanza na ule mstari wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza tutasoma na ule mstari wa 7.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa 7 anasema, Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia nabii Samuel,
hata lini utamlilia Sauli,
hata lini utamlilia Sauli,
ikiwa mimi nimemkataa,
ikiwa mimi Mungu nimemkataa Sauli,
asiwamiliki Israeli?
Asiwamiliki Israeli?
Ijaze pembe yako mafuta,
Ijaze pembe yako mafuta,
uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Praise the Lord. Hallelujah. Nataka nikuombe tujifunze kitu kwa hao watu wawili. Tujifunze kitu kwa habari ya Daudi, tujifunze kitu pia kwa habari ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize swali, kwani Daudi hakuwahi kukosea? Daudi hakuwahi kukosea. Sasa kwa nini Mungu amkatae Sauli na wakati Daudi naye anafanya makosa? Daudi naye alifanya makosa. Nataka nikusaidie mahali kwenye namna Mungu anapotaka kumwamini mtu. Kuna vitu vya muhimu sana Mungu anaviangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jambo la muhimu sana ambalo Mungu anaanza kumwangalia mtu na kumwamini ni eneo la moyo. Mungu ili amwamini mtu anaanza kuangalia eneo la moyo. Mwambie jirani yako eneo la moyo. Mwambie eneo la moyo. Moyo wako ni kigezo kikubwa sana cha Mungu kukuamini kwenye mambo yake. Hali yako ya moyo, Mungu kila anapoutazama moyo wako ni kigezo kikubwa sana cha kukuamini wewe au kutokukuamini. Kwa sababu Sauli amekosea, Daudi naye utakuja kuona anakosea. Sasa kwa nini Mungu anamwambia Samuel, jaza pembe yako mafuta, kwa maana nimejipatia mfalme? Kwani mfalme akosei? Anakosea. Lakini Mungu anachoangalia hapa ni eneo la moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Eneo la nini? Eneo la moyo. Haleluya, haleluya. Ndio maana kuna mtu anaweza kaa anaomba, Mungu, mbona hukunipa vipawa kama mtu fulani? Mungu, mbona haukunipa neema kama mtu fulani? Mungu hatoi tu vitu vyake kwa sababu anatoa. Jambo la muhimu sana Mungu analoliangalia, anaangalia sana eneo la moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia sana nini? Eneo la moyo. Wangapi wamewahi kujiuliza kwa nini Lucifer amekosea tu akafukuzwa mbinguni? Lucifer ambaye leo anaitwa Shetani. Yaani Mungu hana huruma. Eh? Mungu hana huruma kabisa. Yaani Mungu, mwana imeandikwa wewe ni mwingi wa rehema. Mwambie jirani yako Mungu ni mwingi wa rehema. Lakini kuna aina ya watu hawezi kuendelea kukaa nao. Umenielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ni mwingi wa rehema, kwa nini asimsamehe tu nani? Lucifer aendelee tu kubaki huko mbinguni? Ni mwingi wa rehema, wa rehema elfu elfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Unataka nikusaidie mahali? Sema ehe. Ngoja nikusaidie kitu. Kwenye eneo la maisha yako, ukikutana na mtu ambaye hana moyo wa toba, usikae naye. Haumwezi kufika mahali. Sio kama unanielewa. Na kusaidia. Ikiwa ni kwenye eneo la biashara, ikiwa ni kwenye eneo la huduma, huyo mtu hana moyo wa nini? Ninaposema moyo wa toba, maana yake ni moyo wa unyenyekevu. Hana. Huyo mtu usiendelee kukaa naye. Halo. Halo. Ndicho ambacho anamwambia nani? Anamwambia Samueli kwa habari ya Sauli. Anasema mtu niliyemkataa mimi, wewe unaendeleaje kuendelea kumuombea ombea? Huyu jamaa hana moyo wa toba. Si kana kwamba watu hawakosei, lakini anapokosea hana nini? Hana moyo wa toba. Ndicho kilichomng'oa Sauli kwenye ufalme. Hana moyo wa nini? Hana moyo wa toba. Ndio maana unakuja kuona Sauli anapokosea ni mtu anayepindisha pindisha nini? Maelezo. Anaulizwa na Samueli, hey, hizi sauti za wanyama ni nini? Anasema niliona nimletee Bwana sadaka. Kwani uliagizwa ulete sadaka? Alikuagiza dhabihu? Anasema nimeona tu. Asemi nimekosea, nisamee. Mungu anisamee. Kwa hiyo Mungu anaona kwa aina hiyo ya huo moyo wataendelea kupata hasara sana. Halo. Halo. Mwambie jirani yako kuaminiwa na Mungu inahusisha sana moyo wako, aina ya moyo ulionao. Si kana kwamba watu hawakosei, lakini mtu anapokosea, je, ana moyo wa toba? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, naomba tusome mstari wa 7. Hiyo Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Naomba tusome hapo. Naomba tusome hapo.
Anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli,
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake.
Usimtazame Eliabu. Kumbuka Samueli alipoenda alitaka kumtia mafuta nani? Eliabu amepanda jitu. Haleluya. Sasa Mungu namna anapoangalia, yeye haanzii kwanza kwenye udongo, yeye anaangalia kwanza moyoni. Anamwambia usiangalie kama mimi siangalii kama watu wanapoangalia. Mungu hapo alikuwa anaangalia nini? Malizia.
Anasema, kwa maana mimi nimemkataa.
Aha. Mungu, kinachomfanya Mungu amkatae huyu Eliabu naye, kumbe shida bado ni eneo la moyo. Eliabu naye amekataliwa. Sauli amekataliwa, Eliabu naye amefanyaje? Amekataliwa. Tatizo ni nini? Liko kwenye moyo. Aha.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo.
Bwana haangalii kama binadamu Aangaliavyo.
Aangaliavyo.
Maana wanadamu huitazama sura ya nje,
Wanadamu akiangalia sura ya mtu ya nje hivi anasema wow, huyu ndo mtu. Hey, hey. Aha.
bali Bwana hutazama moyo.
Bali Bwana hutazama nini, watumishi wa Mungu? Sasa kwa nini moyo? Kwa nini moyo? Kwa nini Mungu anapotaka kumwamini mtu anaangalia moyo? Nafikiri na wewe unaweza ukawa na hilo swali. Kwa nini Mungu anapotaka kumwamini mtu anaangalia nini? Anaangalia nini? Kwenye moyo kuna nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu, andika hivi, Mungu huangalia moyo kwa sababu. Mungu huangalia moyo kwa sababu. Mungu huangalia moyo kwa sababu ndipo penye asili ya mawazo. Namba moja hiyo. Mungu huangalia moyo kwa sababu ndipo penye asili ya mawazo. Namba moja, nia na matendo ya mwanadamu. Ni kama kuna vitu vitatu hapa: mawazo, nia na matendo ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia moyo kwa sababu ndipo penye nini? Penye asili ya mawazo, nia na matendo ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lugha nyingine, Mungu anaangalia ukweli wa moyo wako kuliko ambavyo sisi tunakufahamu nje huko. Mungu anaangalia ukweli wa nini? Wa moyo wako kuliko ambavyo wanadamu wanaweza wakasema huyu mtu ni mkweli, ila Mungu ndiye anayethibitisha hayo kwamba huyu mtu ni mkweli au sio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, ni muhimu sana kumwomba Mungu akusaidie kukujulisha habari za moyo wa mtu. Umenielewa? Kwenye eneo lolote ambalo unataka kuhusiana na mtu, ni muhimu kumwomba Mungu akusemeshe kwa habari ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si kana kwamba watu hawana madhaifu, lakini eneo la moyo ni la muhimu sana. Praise the Lord. Kwani hujaiona watu wakati wanaanza kufanya biashara, labda wana kampuni fulani, mwanzo pale, yani unaona wameifana kweli kweli, yani ni kindakindaki. Baadaye mmoja anapoanza kuona mwingine kwa faida ile ile wanaogawana, mwingine amejenga nyumba, mwingine bado, kuna hila inafanyaje? Inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Hujaiona watu wameokoka siku moja, mmoja akajazwa Roho Mtakatifu, mwingine akakasirika. Kwa nini wewe ujazwe, mimi sijajazwa? Haleluya. Hujaiona watu wa familia moja kama Kaini na Abeli wanafanyeje? Wanauana. Hujaiona watu wa damu moja? Tatizo liko wapi? Kwenye kiini kinachoitwa nini? Moyo. Sasa Mungu anatumia sana hiki kigezo kuhusu kumwamini mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anaposema nimejipatia mfalme, tunapokuja kuona moyo wa Daudi ni moyo wa toba. Moyo wa Daudi ni moyo wa nini? Wa toba. Mwambie jirani yako, moyo wa Daudi ni moyo wa toba. Mwambie jirani yako tena, moyo wa Daudi ni moyo wa toba. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi najifunza kitu. Kumbe Lucifer naye angelikuwa na moyo wa toba angesamehewa. Namaanisha nini? Mtu mwenye moyo wa toba akigundua amekosea ataomba kurudi kwenye njia. Lakini mtu ambaye hana moyo wa toba hawezi kuomba msamaha, kwa sababu kule kuomba toba ni kumaanisha unataka usaidiwe urudi kwenye nafasi yako. Hey, haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa kusema mtu mwenye moyo wa toba anapogundua amekosea huwa anaomba toba ili arudi kwenye nini? Kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Lakini mtu ambaye hana moyo wa toba, maana yake anakuambia hivi, mimi hata ukinifukuza, hata nisipokuwepo kwenye himaya yako, hata nisipokuwepo huku mbinguni, maisha yataendelea tu, achana na mimi. Hello.
Mungu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuhusiana na mtu, anapotaka kumwamini mtu, anaangalia sana kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia sana kwenye hilo eneo la moyo. Praise the Lord. Nasema Mungu atusaidie kuelewa. Naomba usome Mithali 20 mstari wa 27. Mithali 20 mstari wa 27. Naomba tuende hapo, naweka kama msingi ili niende mahala fulani. Unajua hili somo ni kama narudia, tulijifunza Alhamisi. Kwa hiyo ni kama nakupa wewe picha fulani ambayo haukuwepo. Pia utalipata YouTube. Ukiingia kwa account ya Pastor Emmanuel J Kiula utalipata hili somo. Utasikiliza vizuri na unaweza kuandika kama utapata umuhimu wa kuandika.
Anasema kitabu cha Mithali 20 mstari wa 27.
Ndio.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana.
Hupeleleza yote yaliyomo ndani yake.
Hupeleleza yote yaliyomo wapi?
Ndani yake.
Ndani yake. Yaani kwa maana hiyo hamna kitu Mungu unaweza ukamficha Mungu. Hamna Mungu asichokijua kwako. Hamna kitu ambacho Mungu hakijui. Unaweza kuwaficha wanadamu ila mbele za Mungu uko wazi sana. Na ndio maana ikitokea kuna watu wanaoomba huwa Mungu anawafunulia hali ya mtu alivyo. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nimesemaje? Ikitokea kuna watu wanafanyaje? Roho wa Mungu anawafunulia watu nini? Siri za moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Anasemaje pale? Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Kwa roho wake. Naomba usome hapo hiyo Wakorintho wa kwanza mstari wa sura ya 2 mstari wa 10. Naomba usome hapo. Naomba usome hapo mtu wa Mungu. Tunajifunza, nataka tukue.
Anasema Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote.
Maana Roho huchunguza Yote,
yote. Hata mafumbo ya Mungu.
Hata mafumbo ya Mungu. Kama Roho anaweza akachunguza mafumbo ya Mungu, anashindwa kuchunguza mafumbo ya moyo wa mtu, yaliyoko kwenye moyo wa mtu. Anaweza asiwe. Ndio maana nikwambia siri ya ajabu. Usije ukajificha kwa watu wanaoomba. Wewe jisalimishe mapema. Umenielewa? Watu wanaoomba ni swala la siku tu. Yaani ni swala la muda. Utasomewa ramani. Kwa sababu wanapoomba kwa Roho Mtakatifu, Roho Mungu anafunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Roho Mungu anafanyaje? Anafunua siri. Lakini kama hamna watu wanaomba, panaweza pakawa na wachawi kanisani, pakawa na watu wanaendelea na mambo yao. Lakini pakiwepo watu wanaomba, ni swala la kuna siri zitafichuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, je, unataka kuwajua wanadamu? Muulize tena, je, unataka kujua habari ya moyo wa mtu? Omba. Mwambie tena, je, unataka kujua habari ya moyo wa mtu? Je, unataka kujua hiyo jirani yako uliyekaa naye anawaza nini? Pray. Omba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako omba. Kuna vijana hapa hawajaoa, vijana wa kiume. Haujaoa. Mwambie jirani yako uliyekaa naye hapo omba. Bwana akwambie habari ya huyo binti, akufunulie siri za moyo wake. Haleluya, haleluya. Haya mambo haya wana wa Mungu, usipoomba mwanadamu anaweza akajisopsopu vizuri. Yaani akawa anakulia time kila siku anaweka nani mafuta mazuri. Sasa unavutiwa na sura ya nje, kumbe ndani. Hey. Haleluya. Kwani Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9 mpaka wa 10? Soma hapo uone. Soma hapo, twende hapo, twende hapo mtu wa Mungu. Na mambo mazuri ujue haya.
Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10 hapo. Anasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Nani awezaye kuujua? Alafu anasema hivi mstari wa 10, mimi Bwana nauchunguza nini? Kwa hiyo unapoomba mwambie Mungu, naomba unichunguzie moyo wa fulani, alafu Baba unipe taarifa moyo wake ukoje. Amen. Si kana kwamba hatakuwa na madhaifu, lakini Mungu akikwambia yes ni mtu sahihi, ambatana naye kwenye biashara, Mungu anajua kwamba kama huyu mtu sio sahihi, moyo wake hauko sawa, Mungu akikwambia achana naye, maana yake itafika mahala mtakuja kushindwana, itafika mahala mambo yataenda ndivyo sivyo. Kwa sababu ya nini? Ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuanzia leo acha kuangalia watu nje tu kwenye sura zao. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie sasa, mwambie acha kuangalia watu kwa nje tu kwenye sura zao. Hebu hamia upande wa pili wa moyo. Na kwa sababu tayari unaye huyo Bwana auchunguzaye moyo, atakusaidia kuchunguza nini? Moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja kuna ndugu mmoja akanipigia simu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba uniazime 10,000. Kesho nakupa. Alafu Roho wa Mungu akaniambia hawezi kukurudishia. Ila mpe tu. Si unanielewa ninachosema? Nikampa tu. Yeye amesema atanirudishia, ila mimi Roho wa Mungu ameniambia hawezi kurudisha mpaka leo. Na sijai mwambia kwa sababu Roho wa Mungu aliniambia msaidie tu ila hawezi kukurudishia. Mpaka leo. Ilikuwa mwaka jana mpaka leo. Sasa unanielewa ninachosema? Sasa Mungu alivyo, ukikaa naye vizuri anakuambia kabisa, huyu kama ni kumsaidia msaidie, but usitarajie kupata. Si unanielewa? Kwa hiyo inakuondolea ile namna ya kuanza kumdai. Ama ulisema bwana tarehe fulani. Mungu akikwambia msaidie tu usimdai, maana yake anajua hali yake ya moyo. Hawezi kukurudishia. Mpaka na leo hajairudisha. Na mimi kwa sababu Roho wa Mungu aliniambia sijai mtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ukikaa vizuri na huyu anayechunguzaga mioyo ya watu utapata faida. Kuna aina ya watu atakuwa anakuambia huyu usihusiane naye, ila endelea kumpenda tu. Biblia inatutaka tuwapende watu, lakini tusifanyeje? Maswala ya kuhusiana na mtu ni jambo lingine. Kuwapenda watu wapende, lakini swala la kuhusiana naye ni jambo lingine. Lazima pia umuombe Mungu kwa habari ya huo moyo wa huyo mtu. Hivi kuna mtu ananielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kuangalia kwanza eneo la moyo, wewe ni nani ambaye unakurupuka kuangalia hali ya nje, mtu wa Mungu? Yaani Mungu mwenyewe anakuambia mimi siwezi kumwamini mtu kama sijaangalia eneo la nini. Wewe mbona unawaamini watu hivi haraka? Kidogo nimempa milioni 2 ama nimemwazima atanirudishia. Unaujua moyo wake? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize jirani yako, unaujua moyo wake? Unaujua moyo wake? Mimi nimejifunza hii kitu, wana wa Mungu. Nilikuwa na tabia ya kujiambatanisha sana kwa watu, yani kidogo yani mtu umemfungulia moyo wako hivi. Baadaye wakaanza kuchokonoa mara kwa mara, nikashtuka. Hey. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana akanifundisha namna ya kuwa na uhusiano na watu kwa mipaka. Nitakupenda, nitakufurahia, but kwenye maeneo fulani siwezi kukuamini. Amen. Mpaka nitakapoona yani ndani yangu huku Bwana ameshanihakikishia kwamba huyu hana shida, huyu mtafika mahali. Sijui wewe, lakini mimi tu. Kwani hujaiona watu wanasema moyo wake mpaka umekuwa na vidonda? Hujaisikia? Kwani nitokeaje? Maana yake ni hali ya kuamini watu. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, mwambie jirani yako, je, unataka Mungu akuamini? Anaangalia moyo wako.
Je, unataka Mungu akuamini? Mungu anaangalia nini? Moyo, hali ya moyo wako. Swala sio kumwambia Baba niamini, Bwana niamini. Mungu ananitaa pumzi yako, pumzi ya Mungu ndani yako ni taa, anachungulia. Huyu anayesema ni muamini ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kitu ambacho kimekuja kumgharimu Sauli ni utii. Eneo la utii hamna. Akiambiwa nenda akaue watu wote, yeye anabakisha wengine. Ndio maana Biblia inasema ni heri kutii kuliko nini? Kutii ni bora kuliko nini? Dhabihu. Praise the Lord. Naongea na mtu mahali hapa. Mungu ni Mungu anayetaka sana watu watii, wanaotembea kwenye utii. Akikwambia fanya kitu fulani, fanya kama alivyosema, usiongeze wala kupunguza. Ni maeneo ambayo Mungu anayaangalia mno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tuangalie moyo wa Daudi hapa mara moja. Tusome kwenye kitabu cha Zaburi ya 51 mstari kuanzia wa kwanza. Tutasoma mistari mingi mingi hapo mpaka mstari wa 11. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Anasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako.
E Mungu nirehemu sawasawa na fadhili zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako,
kiasi cha wingi wa rehema zako.
Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu,
Unitakase dhambi zangu.
zangu, Maana nimejua mimi makosa yangu.
Tayari Daudi amejua nini?
Makosa yangu.
Muulize jirani yako, ukiyajua makosa yako huwa unaomba toba au unakomaa nayo tu? Hujaisikia mtu anakwambia, yani kuna mtu mwingine anamwambia, naona ulinikosea. Anasema bwana, kwa hiyo kama umejua nimekukosea wewe fanya unaloweza. Lakini Daudi amejua makosa yake na anaomba nini? Toba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aina ya moyo wa Sauli ni moyo ambao Sauli anapindisha hivi. Anaambiwa hapo, si unajua umekosea. Bwana niliona nimletee Mungu dhabihu. Mungu atusaidie sana. Ukiona mtu anasinzia muhurumie sana. Mwambie hongera. Mbegu unazozipanda utavuna, kwa maana Mungu hadhihakiwi. Haleluya. Hadhihakiwi. Yaani kila apandacho. Endelea hapo mtumishi wa Bwana.
Anasema, na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Na dhambi yangu i mbele Mbele yangu daima.
yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Na kufanya maovu mbele za macho yako.
Maana yake kuna mambo ulinielekeza sikuyafanya ipasavyo. Kuna vitu nilinielekeza sikufanya ipasavyo. Kwa hiyo nimerudi kuomba msamaha, nisamee.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu.
Anazungumzia kwa habari ya maisha ya Adam na Hawa.
Mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Yes.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni.
Mungu anapendezwa na kweli iliyo wapi?
Iliyo moyoni.
Mwana wa Mungu, usije ukaficha vitu mbele za nani? Mbele za Mungu. Mwambie Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kama inalazimika, kuna watu wanapaswa kusikia pia, wafuata watu pia. Kwani Biblia inasemaje? Inasema ungamaneni dhambi zenu kwa nyinyi kwa Amen. Yaani kuna vitu naona kabisa huyu fulani ndio unapaswa kwenda kumuelezea. Yaani usiende kwanza mbele za Mungu kwamba mimi Mungu ndo anayenijua. Na sisi pia tunapaswa tufanyeje? Ninaongea na mtu hapa anayenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hujasoma maandiko, Biblia inasema kila unapoenda mbele za Mungu hakikisha umesamehe. Kama kuna mtu umemsamehe, ndipo na wewe usamehewe mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako tena, Mungu anaangalia sana hali ya moyo wako mpendwa. Sio tu kwa sababu unaomba.
Mungu anaangalia hiyo kweli iliyoko wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja, hii sitaisahau. Siku moja nilitangaza hapa, ilikuwa kuna mission fulani, ilikuwa tunaenda mahali kwenye huduma. Kuna ndugu mmoja akanyoosha mkono. Tukasema tunaambatana naye kwenda mahali. Ile tumerudi tukaanza kuombea lile jambo sasa. Mungu anasema yule mnaenda naye wapi? Ila mbona alinyoosha mkono? Si kama unanielewa. Sasa sisi kwa nje tunaona ni mtu tunapaswa kwenda naye mahali, lakini Mungu achunguzaye ndani. Tena Mungu alitumia lugha fulani akasema unaenda wapi na huyu marehemu? Sasa Mungu si ni mtu wako, marehemu tena? Halo? Halo? Huyu ni Mungu anasema unaenda wapi na nani? Ila mbona huyu marehemu amenyosha mkono na anaongea? Sasa nini nataka kufundisha? Mungu alikuwa anaona hali ya moyo wake kwamba huyu anaweza akatumika kuwa lango la kile mnachoenda kufanya kuharibu. Si kama unanielewa? Si kama unanielewa? Iko hivi. Kuna aina watu unaweza kuambatana nao kwenye maisha ni malango ya kuzimu. Hujanielewa ninachosema? Kama Biblia inasema inueni vichwa enyi malango ya mbinguni, malango ya haki, maana yake pia kuna malango ya nini? Ya kuzimu. He, haya, ngoja niweke hivi. Sio kasema baba ana maneno makali. Ngoja niweke hivi. Unakaa ndani na mchawi, utarajie nini? Si ile si lango? Naongea na mtu? Haya, ngoja nikusaidie. Fanya, tafuta mahali popote ambapo unasikiaga mtu ni mchawi na nini, mchukue kaa naye. Fanya hilo zoezi, fanya majaribio. Halo? Fanya majaribio. Unajua kuna vitu huwezi kuexperience kama hujafanya majaribio. Chukua mtu ambaye unasikia kabisa huyu huwa anapaa na ungo, kaa naye hata wiki, na wewe utashangaa kuna namna umeanza kufanyaje. Naongea na mtu mahali hapa. Okay, ngoja nikusaidie tena. Mfano, wakiwepo watakatifu kwenye mji, maana yake wale watakatifu ni malango ya Mungu kuja kwenye ule mji. Naongea na mtu mahali hapa. Maana yake akiwepo mchawi sehemu, yule mchawi ni lango la kuzimu, shetani na mapepo yake kwenda kwenye huo mji. Hey, Mungu atusaidie sana. Nilikuwa nimetokea wapi? Nilikuwa naongelea habari ya hali ya moyo wa mtu. Kuna aina ya mtu unaweza ukaambatana naye ikawa ni lango la wapi? La kuzimu au lango la haki. Naongea na mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kaa na mtu ambaye ana roho ya wivu, na labda una duka lako hivi, baada ya siku duka linaanza kupukutika. Hata kama hujawahi kumsikia akiongea, ila ndani kwa ndani ile spirit ya wivu ile inaanza kukausha nini? Lile duka, ile biashara. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Yaani ndani kwa ndani utaona, hey, maana biashara haikui tena. Kuna mtu anaikausha kwa sababu ile roho ya wivu. Unajua wivu unapelekea kuua. Si unanielewa ninachosema? Mtu mwenye wivu, ule wivu hauishi pale, lazima atatamani uishiwe, atatamani ukaukiwe, atatamani uharibikiwe ili mfanane. Naeleweka sasa? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anaangalia sana hali ya moyo, na ndio maana utakuja kukuta hii hali ya wivu iko kwa Sauli. Sauli anaogopa kwamba yeye Daudi mwana ameua makumi elfu, mimi nimefanyaje? Sauli anaanzisha msako wa kumsaka nani? Daudi. Yaani ni mkimbizano kweli kweli kwa sababu ya roho ya wivu. Kumbuka Daudi hata hajawa mfalme kwa maana ya kukaa ikulu. Sauli ndio yuko huko ikulu, ila anaona kabisa huyu Daudi huyu, kwa nini ameua makumi elfu, mimi nini? Yeye ameua ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu moja ya kitu ambacho Sauli alikuwa ajifunze, unajua Daudi alikuwa na neema. Wale wanawake wanaimba Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua nini? Mbona ananishusha? Mwambie jirani yako mtu mwenye neema. Mtu mwenye neema. Mtu mwenye neema, mtu mwenye kibali. Hata ukichukia kiasi gani huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi sana kaa jifunze.
Kwa watu wenye nini? Wenye neema. Endelea hapo mtumishi wa Bwana, endelea hapo, endelea hapo, endelea hapo, endelea hapo. Naomba sasa uconnect uwe na mimi hapa mhubiri. Unajua anayetafsiri na anayehubiri anatakiwa awe na spirit moja ili waweze kwenda mahala fulani.
Anasema, nao utanijulisha hekima kwa siri.
Yes. Naye utanijulisha nini?
Hekima kwa siri.
Daudi akatuonyesha bado anataka kutembea kwenye hekima ya Mungu. Kwa hiyo hata kama amekosea anarudi kuomba ili aendelee kukaa kwenye line. Lakini mtu ambaye hana moyo wa unyenyekevu, yaani ni mtu ambaye hawezi kujirudi na kuomba toba, hawezi kuomba msamaha, litakalokuwa Bwana na liwe. Maisha si haya haya Bwana. Mpaka leo Lucifer anaitwa nani jamani? Shetani. Na hata muda sio mrefu tutaanza kumpiga kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa nini? Wa toba. Anaitwa joka la zamani. Unajua mtu akishaasi na majina anabadilika. Anaitwa nani? Anaitwa Asia Asie. Joka kuu. Joka la zamani. Lakini ukija kuangalia jina Lucifer ni nyota ya asubuhi. Ila kwa sababu ni mtu ambaye hakai kwenye utii, majina anafanyaje? Yanabadilika. Mungu atusaidie sana. Bwana wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Karadabasatana. Sasa naomba tujifunze kitu fulani. Tunapozungumzia moyo wa Sauli, unajua huu ni aina ya moyo ambao ni wa Lucifer, ni wa shetani. Ni sawa? Ni sawa? Naomba sasa tujifunze kitu kwa habari ya huyu Lucifer ambaye kwa sasa anafahamika kama nani? Kama shetani. Kwa nini alifukuzwa? Kwani Mungu si ni wa rehema? Kwa nini hakumrehemu Lucifer? Lucifer alikosa moyo wa toba kutokana na sababu ambazo nitakuelezea hapa. Lucifer alikosa nini? Moyo wa toba. Kumbe Mungu si anajua kabisa wanadamu wanakosea, lakini anachotaka ni nini? Moyo wa nini? Wa toba. Kwa hiyo kilichomfanya Lucifer afukuzwe ni kukosa nini? Moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo hapa ambayo nitakusaidia hapa. Jambo la kwanza, kiburi kikubwa. Jambo la kwanza lililomkosesha akose moyo wa toba ni kiburi kikubwa. Kila mtu ana kiburi fulani hivi, hata kama unahisi hauna, ila kuna kakiburi sehemu huwa vipo. Si upo kwenye mwili wana wa Mungu? Nani hana kiburi kabisa? Yaani unakuja kugundua kuna kakiburi chako sehemu. Naeleweka? Sasa kikizidi ndio kinaondoaga nini? Moyo wa nini? Wa toba. Kiburi kikiwa kikubwa kinaondoa nini? Moyo wa nini watumishi? Moyo wa toba. Mungu atusaidie sana. Kiburi kikubwa, jambo la kwanza hilo. Sasa kwa nini kiburi kikubwa? Alijivunia uzuri, hekima na nguvu zake kiasi cha kutaka kujilinganisha na nani? Na Mungu mwenyewe. Tupo sawa sawa? Nitarudia ili uandike. Alijivunia uzuri, hekima na nguvu zake kiasi cha kutaka kujilinganisha na Mungu mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Huu moyo ni moyo ambao pia hii hali hii tabia iko pia kwa Sauli. Imeanzia wapi? Kwa huyu Lucifer anaitwa nani? Sio nyota ya asubuhi tena, shakuwa joka sasa. Mungu atusaidie. Naamini hata wewe mwenyewe umpendi tena. Kila ukikumbuka namna anavyo, yani ukitaka kupata hiki ameenda hapo anataka kuharibu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kiburi kwa sababu ya nini watumishi wa Mungu? Alijivunia uzuri, hekima na nguvu zake kiasi cha kutaka kujilinganisha na nani? Ngoja tusaidiane hapa. Umeona hivi vitu tulivyovisoma hapa? Alijivunia jambo la kwanza nini? Alafu jambo la pili nini? Alafu jambo la tatu nini? Nguvu.
Mungu atusaidie sana. Wangapi asubuhi ya leo wamejiangalia kwenye kioo kabla hujaja ibada? Ulijionaje? Ulijionaje? Kama kweli kuna wengine hawana muda na kioo. Yaani yeye ili mradi kumekucha, anahisi tu hapa nimechana nywele vizuri, kama anachana nywele. Anahisi nimejipaka mafuta vizuri. Hebu inua tena mkono kama ulijiangalia leo kwenye kioo kabla hujaja hapa. Wangapi inua tena nione mkono wako juu. Wangapi hauna kioo na au ulisahau? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamesikia ni kitu kigeni kuhusu kioo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, wewe uliyejiangalia ulijionaje? Sema tu ukweli. Wewe ambao ulijiangalia leo asubuhi kwenye kioo ulijionaje? Sasa useme jamani. Sema basi. Ulijiona? Tamka kwa sauti. Yaani hamna aliye kama wewe, yani kwa maana ya upande wa wanadamu. Yaani ukajitazama hivi ukajiona hivi. Kwa hiyo kwa hali hiyo, kama hautakuwa na moyo wa unyenyekevu, kwa namna hiyo hiyo inaweza ikakutoa kwenye nini? Ukaona hauhitaji msaada wa Mungu. Hauhitaji, yani mimi ndio mimi. Mungu atusaidie sana. Halo. Kwani hujasoma habari za Lucifer namna alivyoumbwa? Yamkini jamaa siku hiyo ikifika saa ya ibada mbinguni sasa, labda anaenda kuitwa Lucifer, unahitajika tayari, wapiga nani, piga drums na mpiga kinanda wamefika. Kwani nyinyi hamna midomo? Halo, unanielewa ninachosema? Lucifer unahitaji kuimbisha, imbisheni tu. Leo niko off. Hujaionaga mtu ana sauti nzuri, yani kila akijiona yani hamna mwingine, na ndivyo anapoendelea kipuri, anaringa. Yani mimi hapa nisipoimba mimi hamna mtu mwingine. Mungu atusaidie sana. Nakumbuka miaka fulani imepita, kulikuwa kuna soloisti wa kwaya alijigomea siku moja. Sema alijigomea. Alienda mzee wa kanisa akafeli. Akaenda mchungaji akafeli. Akamwambia niacheni mpaka mimi mwenyewe nitakapoamua. Uzuri. Na yule dada kweli ukimwangalia, acha tu na sauti, yani yeye mwenyewe alikuwa analipa na chenchi zinabaki. Halo? Kwa hiyo mpaka alikaa yeye alipojisikia ndo alikuja. Halo? Na alipofika siku hiyo kwenye kwaya akaa anaangalia mnaimbaje? Anafiolea watu. Ndio sasa hizi character za nani? Za Luciferi. Halo? Naomba usome Isaya 14 mstari wa 12 mpaka wa 14. Isaya 14 mstari wa 12 mpaka wa 14. Naomba tuende pamoja watumishi wa Mungu. Tunajifunza haya mambo. Mungu anaangalia sana eneo la moyo wako. Je, akikupa hela kidogo hivi utakamatika tena? Akikupa nyumba tu walau slope. Unajua slope? Ngapi anaijua? Si mgongo wa nini? Mgongo wa tembo, Msumbiji si. Kilimanjaro. Je, utapatikana tena? Mbinguni watakutuma tena, watakuagiza tena uende mahali? Au ndo utaanza kumwambia Mungu, oh sorry, Sagot. Leo ninaenda sehemu fulani. Mungu atusaidie sana. Soma hapo mtumishi wa Bwana.
Anasema Isaya sura ya 14 mstari wa 12.
Ndiyo.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri,
mwana wa asubuhi.
Naomba watu wote wawe hai. Tumekuja kusikia neno. Muda uliotoa kuja church ni wa muhimu sana. Ewe nyota ya asubuhi, mwana wa nini?
Mwana wa asubuhi.
Mwana wa asubuhi, nyota ya alfajiri.
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliowaangusha mataifa.
Wewe uliyewaangusha kina nani?
Mataifa.
Mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni.
Alisema moyoni mwake atapanda mpaka wapi?
Mbinguni.
Atapanda mpaka mbinguni.
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Sasa ukiangalia ile andiko ni kama anaongelewa mfalme wa Babeli. Ni kama anazungumziwa mfalme wa Babeli, lakini likiwa na picha ya shetani ndani ya huyo mfalme wa nani? Mfalme wa Babeli. Ukisoma Biblia ya KJV, King James nini version, huo mstari wa 12 anaelezea kabisa, anasema how art thou fallen from heaven, O Lucifer. Hapo inataja kabisa nani? Lucifer. Ila huko anasema nyota ya nani? Kwa maana yake Lucifer maana yake ni nyota ya nini? Ya asubuhi. Yaani huyu jamaa alikuwa ameumbika, ni mzuri. Kwa hiyo kila akiangalia uzuri wake anasema mimi nani anaweza kuniamrisha? Nani anaweza kunishikilia? Nani anaweza kunituma? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie kuelewa. Wana wa Mungu tunaelewana? Kwa hiyo uzuri, hekima inaweza ikamfanya mtu awe na nini? Na kiburi. Hujawahi kuona mtu amejua mambo machache sana ya kwenye ufalme wa Mungu amekuwa na kiburi? Yaani ni theluthi hivi. Amekuwa na nini? Yaani hamna mtu anaweza kumfuatilia. Hamna mtu anaweza kumwagiza kitu. Kidogo tone tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mambo haya ni mambo ambayo yalimfanya Lucifer, shetani, afanyeje? Atupe wapi? Kwa hiyo kiburi hiki kilifanya moyo wake kuwa mgumu. Kilifanya moyo wake kuwa nini? Naombeni wanaume msilale na wanawake msilale. Sijajua nyewe usingizi wenu ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ukiona mwanaume unalala unasinzia kanisani wewe, hey. Mabinti wanakutazama tu. Anasema huyu nikipeleka nyumbani itakuwa ni kiambaza. Kiambaza cha familia. Haleluya. Itakuwa ni nini? Kuna bwana mmoja wale wanamfahamu, yule ndugu fulani alikuwa mpiga ngoma kanisani. Haleluya. Siku moja wamekuja wageni, mimi nawahudumia kama huku, yuko hapo kama mbele, hapo mbele madhabahuni, amenani mdomo huko hivi, nimeweka kiambaza kule. Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe kiambaza. Yaani mwanaume, na wakati utakuwa usikilize haya ili asaidie ukoo wako wa kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti unajua wanaangalia huyu anaweza ikatengeneza zindiko hili. Kwa sababu mwanaume ni mbeba maono. Sasa maono yamefanyaje? Yamelala. Kumbuka familia yote ukikuta mambo yameharibika, mama atakwambia muulize nani? Muulize baba. Haleluya. Mwambie jirani yako kataa kuwa kiambaza. Kaya dabasaka. Kataa kwa nini? Kiambaza. Hivi sasa hivi unaposikia neno sitakuwa unatafakari mambo makubwa wewe. Haleluya. Kwamba hivi familia yangu nitakuwa na familia ya aina gani?
Nitakuwa na aina ya mke wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa na mume wa aina gani? Na Mungu ashukuriwe kwa sababu Biblia inasema kila apandacho mtu, ukipanda usingizi utapewa nani? Eh? Kwa hiyo wote siku hiyo mmelala ndani pale. Viambaza vimefanyeje? Saa 6 mchana ndo wanashtuka, kuna chai yao. Chai itatoka wapi? Haija itajileta. Halo? Chai itatoka wapi? Mungu nisaidie mimi. Emmanuel. Taifa linakusubiri. Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jana yako, wewe unasubiriwa na nani? Eh? Wapi wanapokusubiri? Kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie vuka hayo mawazo madogo sana. Sasa ukianza kuwaza kwa ajili ya taifa, unatoka kwenye nini? Kusinzia. Mwambie unaondokana na nini? Kusinzia sinzia, viambaza vinaondoka kwa jina la Yesu. Pray the Lord. Naomba tuhame kidogo hapo. Namba 2, kilichomfanya nani afukuzwe kule? Namba 2, ujuzi wa utukufu wa Mungu. Ujuzi wa utukufu wa nani? Wa Mungu. Ujuzi wa utukufu wa Mungu. Ujuzi wa utukufu. Hivyo unajua malaika wanakaa yani headquarter. HQ. Malaika wanakaa wapi watumishi? Headquarter, yani ndo wako na mzee wa siku. Yani walishazoelea mambo hayo sasa. Huku ndo mkipatwa kidogo, kule ndo wanakaa sasa, hapo panapotengenezewa sasa utukufu. Yaani si unanielewa? Ndio maana mtu yoyote anapokaa mahali kwenye source ya kitu huwa wana hatari ya kubaki vile vile. Kwa sababu ya nini? Mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Naongea na mtu mahali hapa. Mfano watu wengine ambao wanakaa karibu na mtumishi wa Mungu wanajua leo wanaombaje leo, yani wanajua namna gani ya watu wanapaswa kuwa makini sana, wasije wakaingiwa na kiburi wakafanyaje? Kuna tofauti ya mtu ambaye kuasi kwake ni kwa kudanganywa na mtu ambaye kuasi kwake ni kwa ujuzi, yaani anajua kabisa anaamua kuasi makusudi. Tofautisha mtu ambaye ameasi kwa sababu hajui kitu, amedanganywa. Unanielewa? Kuna mtu ameasi sehemu kwa sababu hajui kitu tu, amekutana na watu wamemrubuni. Na kuna mtu ameasi makusudi kabisa kwa sababu ya mazoea, anakaa headquarter. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kuona mtu anakuambia yule namba zake nazo zote zile, wewe huna hata moja, mimi nazo zote. Namba baba hii hapa nazo hizi hizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kama Lucifer anaitwa kerubi, makerubi wanakaa wapi? Kwenye kiti cha nini? Makerubi kazi yao wanalinda nini? Naongea na mtu mahali hapa. Makerubi wanakaa wapi watumishi wa Mungu? Wanalinda nini? Enzi ile yote pale. Yaani wanajua kabisa utukufu ndo huu, ndo huu, ndo huu. Bwana Yesu asifiwe. Manake Lucifer kwa sababu tu ya ujuzi, ujuzi wa nini? Wa utukufu wa Mungu. Anaona mimi hamna kigeni ambacho siki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako kuwa makini na kukaa headquarter. Kuwa makini na kuwa na ujuzi. Kwamba nimeshajua staili zote baba anazoomba. Ukiona naomba hivi ujue nguvu imeongezeka. Ukiona nafanya hivi mikono ujue mnaenda kumfieka mtu. Yaani ana staili zote anazijua.
Kwa hiyo anaamua kuasi, yani ukimuuliza maana kwa nini? Ah, nimeamua tu. Kwani pale kuna nini kigeni bwana sio kijua? Ndio sasa Lucifer ukimwoja na kuna nini pale mbinguni? Mungu atusaidie sana. Kuna mtu anasaidika mahali. Kuna mtu anasaidika mahali. Haleluya. Sawa, ujuzi wa utukufu wa nani? Unajua tofauti ya wanadamu na malaika. Malaika wako mbinguni kabisa. Yaani wewe ni kama kuna hali fulani unaipata hivi. Yaani kama kuna kamsisimko fulani cha uwepo. Lakini haujawahi kuwa kama malaika ambao wao, kwa mfano tukiulizana hapa, nani amewahi kufanikiwa kuingia mbinguni kwenye kiti cha enzi? Eh? Halo? Lakini malaika wapo hapo, maserafi, makerubi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nisaidie kumwamsha huyu mtumishi wa Bwana, kaa vizuri. Au umeshaenda heaven? Umerudi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo umewahi kujifunza ukajua kuomba aina zote za maombi, baadaye ukaona sasa naomba maombi gani? Eh? Yaani umejua staili zote za kuomba, ukaomba zote, mwisho wa siku ukaona sasa naomba maombi yapi? Maana yake tayari mtu ameanza kuingiwa na nini? Halo? Yaani mtu amewahi kusoma labda Biblia yote amerudia mara kadhaa, na wapi ambapo sipajui? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapo ndo panapoanza nini? Anguko. Mungu atusaidie sana. Kiburi. Naongea na mtu. Hujaiona mtu akitaja tu andiko mwingine sasa, ya, hili nalijua. Haleluya. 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 Zamani kidogo shetani alikuwa ametukamata kwenye uvutaji wa bangi. Kwa hiyo ilikuwa baada ya kuvuta bangi ile, ilikuwa mwalimu akianza kuandika swali fulani tayari tumeshajua jibu, tunajua pale ni bangi inaongea. Mungu atusaidie sana. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo tukawa na dharau fulani, yani mwalimu anaweza kawa anaendelea pale, sisi tunacheka. Yaani anapoteza muda. Haya yote tunayajua. Mungu atusaidie. Halo. Halo. Nasema Mungu atusaidie. Naomba tusome Zaburi. Zaburi 103 mstari wa 20. Naomba tusome hapo. Zaburi. Zaburi 103 mstari wa 20. Nikuonyeshe kwamba malaika wao wakoje huko mbinguni. Yaani wao sio kama wewe. Ingawa ni watumishi wako, lakini wao wana experience kubwa ya uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu.
Anasema Zaburi 103 mstari wa 20.
Ehe.
Muhimidini Bwana enyi malaika zake.
Muhimidini Bwana enyi malaika zake.
Ninyi mlio hodari mtendao neno lake.
Yaani wao wako hapo hapo, yani wewe mpaka ujitafute, wao wako hapo headquarter kabisa. Yaani wanaongea na mzee. Wanaagizwa, wewe nenda maserafi, nani si Mikaeli, Gabriel, peleka taarifa kwa Daniel, peleka taarifa kwa Ibrahim, peleka taarifa kwa Sara, peleka taarifa kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wako hapo, yani mahali panapotengenezewa uwepo, utukufu, wapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, imeisha hapo.
Mkisikiliza sauti ya neno lake.
Mkisikiliza sauti ya neno lake. Na kuonyesha tu kwamba malaika wa Bwana wako wapi? Eh? Wako wapi? Wako wapi? Pastor Messi, wako wapi malaika? Wako popote? Haya, wako popote. Najua wako popote kweli mwanangu. Jibu lako hujakosea. Wako wapi? Ah, haleluya. Hapa tunazungumzia popote au eneo specific kwa sasa tunaloliongelea. Tofauti ya sisi na malaika, kwamba wewe unapojitafutiza walau upate direction fulani uingie rohoni, wao wapo hapo. Kwani hujaisoma maandiko yanaongelea kwenye Isaya 6 pale kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea pale? Isaya alipoona wale maserafi na makerubi wakiwa wamekizunguka nini? Kiti cha enzi. Wapo tu hapo kwenye kwa mzee wa siku, wapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Fikiria hao ambao waliasi na wengine mpaka leo hawajawahi kuasi, wako hapo, yani wana moyo wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua malaika wana maamuzi eh? Ndio maana huyu nani Lucifer anasema nitapaa. Nitapanda mpaka nikae wapi? Maana yake anao maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hujajua malaika walienda kumsaidia Lutu kule Sodoma na Gomora, wakamshika mkono. Maana yake wana maamuzi. Tupo sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri malaika hawana nini? Ndio maana wakiagizwa kitu wanafanya. Sio tu kama matoi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu mahali hapa sasa. Sawa. Na kuonyesha kwamba namba 2 kilichomfanya Lucifer asiwe na moyo wa kutubu ni nini? Ujuzi wa nini? Wa utukufu wa Mungu. Yaani yeye anajua kabisa hapa ndo kina, yani kiini chenyewe kinatengenezewa hapa kwenye kiti cha enzi. Najua mimi nimeshafika pale, utaniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kutanaga na mtu kule kijijini kwenu miaka hiyo anakusimulia habari za dawa, wewe hujafika. Na yeye hata hajafika yeye. Ila anaweza kukusimulia. Na yeye hata hajafanyaje? Ila anaweza kukuelezea pale Tandale, pale sijui wapi. Umeshafika? Najua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anaelewa haya mambo sasa. Naomba tusome pia Isaya, hiyo Isaya 6 mstari wa 2 mpaka wa 3. Mstari wa 2 mpaka wa 3, Isaya 6. Nakaribia kutoka hapa leo, natoka mapema tu sijali. Alafu Ufunuo 5, andika kabisa. Ufunuo 5 mstari wa 11 mpaka wa 12. Isaya sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 3, Ufunuo 5:11 mpaka mstari wa 12.
Anasema Isaya sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 3. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Yes.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, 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 ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu Bwana wa majeshi, Dunia yote. Wako wapi hapo? Wako mbinguni kwenye kiti cha Bwana Yesu asifiwe. Yaani sana leo hii tufanye, yaani wewe unatembea sasa na rais wetu, yaani anapolala na wewe uko naye karibu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wengine wanapoona, mama nisaidie nini? Maana sisi tupo naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mfano wake sasa. Yaani wewe huku mkimuona tena anatokeza tu kwenye ile gari pale, kwenye sijui inaitwaje pale kwenye gari. Wanahitaji kwenye eti wanaouza magari. Pale ukifungua unatokeza hivi kichwa, panaitwaje pale? Ni roof au ni nini? Open roof. Yes. Kwa hiyo yani akitokeza mnaona angeshuka, ila kuna watu yani wapo naye wanaweza kukaa naye meza moja. Ndio kama hawa sasa hawa maserafi, makerubi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona tofauti ya sisi na malaika. Ingawa ni kweli Biblia inasema tupate kupaingia patakatifu, lakini ile namna ya experience. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukichukuliwa ukapelekwa, sio vyote. Na wanao kuchukua kukupeleka pale anaweza kaa ni malaika wenyewe ndio wanakupeleka. Hujaiona hiyo? Malaika wenyewe ndio wanakufanyaje? Wanakupeleka, wanakutambulisha hapa ni hapa ni hapa ni. Wao maana yake wao wanapajua. Yes, karibu mtumishi wa Bwana. Haleluya. Haya, ngoja nikusaidie kwa namna hii. Mfano wa kawaida. Kuna wale ambao wanamlinda rais muda wote. Na kuna askari ambao wanatulinda sisi huko wapi? Mtaani huko. Sasa haiwezekani watoke wale wa kwa rais kule, wanaomlinda rais waje huku. Amen. Yes, umepata na umenielewa kwa namna nyepesi. Kwa wanaomlinda nani?
Hawawezi kuja kwenye nini? Ndio maana Mikaeli na Gabrieli majukumu yao ni tofauti. Na pia kila malaika mkuu amepewa wanaomfuata, wafuasi. Ndio maana Lucifer aliondoka na theluthi ile kwa sababu kuna watu wako chini yake. Unanielewa? Mfano labda IGP huwa kuna waaskari wengine ambao wako chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo sawa sawa? Kwa hiyo kila malaika, mfano Mikaeli ana malaika wengine ambao wamewekwa chini yake. Yeye ndo anayewasimamia. Gabrieli naye yamkini wako ambao wako upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao wako kwenye kiti cha enzi hawawezi kutoka pale, si wanalinda? Amen. Hawezi wakaacha hapo wakafanyaje? Labda kama sasa ni kesi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Ya baba, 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 baba. Kwa hiyo tumeona jambo la ngapi hili? Kwamba kwa sababu ya nini? Kumbuka somo letu tunajifunza kuaminiwa na nani? Nikazungumzia habari ya moyo, namna Mungu anavyoangalia sana nini? Moyo wa mtu, namna ya kumwamini mtu. Bwana Yesu asifiwe. Pray the Lord, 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 pray the Lord. Sila bada bada barabushanda ya. Ah, shila bada. Rata bada bada bada. Naomba usimame hapo ulipo. Shalababush.